No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hii sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit, imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii, nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimekuja kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi nilienda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, wait, mama yenu ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno yanasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka Zitto, tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko kwa Wairaki huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu.
Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. I mean, kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo huyo. Tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja, na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema na gombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli sasa.